Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Leo Desemba 26, wengi wanasema kwamba Boxing Day, zawadi ambazo tayari uliweza kuzipokea kwa siku ya jana, basi leo ndiyo siku ambayo unakwenda kufungua fungua. Kama wewe pia haukuweza kupata mwaliko na hukuweza kupokea zawadi yoyote, basi taarifa hizi pia zinaweza kuwa ni zawadi kwako kwa siku ya leo, kwa sababu tayari watu washaanza huko kuziweka timu zao sawa kwenye masuala ya usajili. Tunafahamu ndani ya klabu ya Yanga tayari Said Ntibazonkiza ametua ndani ya timu hiyo na tayari ameweza kuonyesha kitu. Lakini pia kwa upande wa klabu ya Simba, Tadeo Lwanga, kiungo huyu ambaye bado naye hajaweza kupata nafasi. Kwa hiyo wengi wao wanatamani kuona ni kipi haswa ambacho amekuja nacho. Lakini mambo hayo hajaishia hapo, tayari kuna sajili kadhaa ambazo klabu hizi mbili zimeweza kuongeza. Je, ni wachezaji gani na wachezaji hao wana viwango vya hali gani? Mimi hapa nitakwenda pia kukueleza, lakini leo kama kawaida ni kwenda kufahamu kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya siku ya leo Desemba 26. Tuanze na gazeti la Mwanasport. Mukoko akitua Mbombo wameisha, mibao yake ya kichwa balaa. Dar es Salaam Africans tayari inaeleza kwamba wanahitaji mshambuliaji na mshambuliaji ambaye anatajwa ni Idris Ilunga Mbombo. Huyu amezaliwa Juni 1, 1996 huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mbombo kacheza klabu ya Cabo Warriors, kacheza Zesco United, kacheza Al-Shabaab, kacheza KF Plus, kacheza Nkana pamoja na Al Hilal, lakini kwa sasa pia alirejea Nkana msimu uliopita baada ya kutoka klabu ya Al Hilal Club. Sasa unafahamu jinsi ambavyo tayari ndani ya Nkana msimu huu amefunga magoli matatu. Hivyo klabu ya Dar es Salaam Africans inaangalia uwezekano wa kumnasa Idris Mbombo. Lakini pia taarifa nyingine kwenye gazeti la Mwanasport, Simba yanasa beki Zimbabwe. Anakuja kupangua pacha ya Onyango pamoja na Wawa. Huyu ni Patson Jaure ndiye ambaye anatajwa kumalizana na klabu ya Simba. Patson Jaure amezaliwa Julai 8, 1990, anatokea huko nchini Zimbabwe. Kwa sasa anakipiga ndani ya klabu ya University of Pretoria, lakini pia akacheza ndani ya klabu ya Dynamos. Ni moja ya mabeki ambao wana uwezo wa hali ya juu. Lakini pia gazeti la Mwanasport linaendelea hapa, msome Edo na hatma ya Arteta, lakini pia kocha Azam ashusha kifaa tena. Azam tunaona jinsi gani ambavyo wanaanza kusajili. Panga la wagombea Simba la pita mapema, FIFA yaitetemeshe Yanga mamilioni. Lakini pia gazeti la Mwanasport nyuma, kitawaka Arteta Lampard ni ubabe ubabe. Arsenal wakiwa wapo nyumbani kuwakaribisha Chelsea leo saa 2:30 usiku. Mchezo huo utakuwaje pia? Lakini pia gazeti la Mwananchi, Simba yakaa kwenye akili ya Chama. Taarifa nyingine, Dula Mfaume Kiduku kazini leo, mambo ya masumbwi. Dula Mfaume Kiduku ni moja ya Tanzania ambao watakuwa wanawakilisha taifa kupambana na wa Malawi. Taarifa nyingine ya michezo, gazeti la Nipashe, Simba majimaji vitisho vya tawala. Tunafahamu mchezo ambao utachezwa Simba wakiwa wapo nyumbani kuwakaribisha Majimaji. Striker mpya kuipaisha Yanga. Kaze afunguka, mazungumzo yafikia mwisho, nia ya kukamilisha malengo ya kutwaa ubingwa. Lakini pia kama nilivyokuambia ni Idris Mbombo ndiye mshambuliaji ambaye anatajwa kumalizana na Dar es Salaam Africans hivi punde tu. Jamvi la Sports, Jamvi la Habari, Rage au hakikishia ushindi wanachama wa Simba dhidi ya FC Platinum.
Kombe la Mapinduzi hilo pia 2021, Simba wapangwa na Mtibwa Chipkizi. Kundi B Yanga na Namungo pamoja na Jamhuri, habari ukurasa wa 20. Lakini pia hawa hapa walitumia dirisha dogo la usajili. Tunafahamu wachezaji ambao walikuwa hawana timu tayari wameanza kusajiliwa. Tumeona Kelvin Yondan ndani ya Polisi Tanzania, Mrisho Ngassa ndani ya Gwambina, ni moja ya usajili ambazo tayari zimefanyika. Habari Leo michezo, Serengeti Boys yaomba mechi 5 za kirafiki, habari ukurasa wa 23. Njia ya ubingwa nyeupe Yanga. Je, Mwambusi tayari anaeleza kwamba ndani ya ubingwa ndani ya Yanga tayari mambo yatakuwa yapo safi. Kumekucha tamasha la Serengeti leo. Lakini pia Kiduku atamba kumsambaratisha Mkongo. Bondia huyu Twa Kiduku ametamba leo kumwangusha bondia Shimanga kutoka huko Kongo. Leo mambo yatakuwa ni balaa, mambo ya masumbwi. Uhuru michezo, Kaze apiga hesabu za ubingwa Yanga. Kocha huyu raia wa Burundi alisema kwamba viongozi, mashabiki na wachezaji wanachohitaji ni kuona timu yao inatoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia taarifa kubwa kwenye magazeti ya leo ni usajili ndani ya Simba. Tunautazama usajili wa Patron Jaure, lakini pia Idrisi Mbombo. Hizi ni sajili mbili ambazo tayari gazeti la Mwana Sport limeweza kueleza. Lakini pia Mukoko amemsifu Idris Mbombo kwamba akitua ndani ya Yanga basi mambo yatakuwa ni balaa. Lakini pia Simba tayari wanaangalia beki mwenye kasi kwa sababu Pascal Wawa pamoja na Joash Onyango ni moja ya mabeki ambao wamekuwa hawafanyi vizuri pale ambapo wanakutana na mshambuliaji mwenye kasi. Hivyo Patron Jaure tayari anatajwa kujiunga na miamba ya hapa nchini. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.